Wakati wa budget kama wizara tulizungumza kutumia drones kwenye kuhakikisha kwamba tunapambana na maradhi na wadudu na visumbufu. Na moja ya eneo ambalo tulikuwa tumefikiria kama wizara ni kuanza kuleta utamaduni wa kutumia teknolojia, kwa sababu kilimo kwa muda mrefu tumekuwa tukitumia nguvu zaidi kuliko kutumia teknolojia za sasa ambazo zinakifanya kilimo kuwa sehemu ambayo inaleta tija, lakini vile vile haitesi mtu. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo limetusumbua kwa muda mrefu ni swala la visumbufu, kwa maana ya wadudu wanaoathiri mazao yetu ya kilimo. Tumekuwa tukitumia teknolojia mbalimbali, tukishambuliwa na nzige tunatumia ndege, lakini investment ya ndege ni kubwa sana. Kwa hiyo tukasema kwamba tutaelekea kwenye matumizi ya teknolojia ya drones. Lakini hili jambo haliwezi kufanywa na serikali peke yake. Vile vile tunahamasisha watu wa sekta binafsi kuingia katika hili eneo. Kuna taratibu za matumizi ya drones kwenye nchi yetu. Lazima watu wapate leseni kutoka Tanzania Civil Aviation Authority na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo zipo kampuni chache ambazo zimejitokeza. Tulivyokuwa kwenye ziara na Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati wa ziara ya Zabibu, tulikutana na vijana wa Kitanzania ambao wao walikuwa tayari kuingia katika eneo hilo. Na moja ya mazao ambayo tunatumia viuatilifu vingi sana, mojawapo ni zao la korosho. Wakulima wa korosho, mfano mwaka huu tunatumia zaidi ya bilioni 61 kama subsidy, ruzuku ya serikali kwenye sekta ya korosho. Lakini binafsi nimetembelea kwenye mashamba kuangalia namna gani wakulima wanapulizia dawa kwenye korosho. Na moja ya njia wanayotumia, wanavaa mgongoni motorized pumps, pump yenye mota ambayo inafungwa engine na hiyo engine inakuwa ina petroli. Halafu mkulima kama mti ni ule pale, anakaa mita chache anapulizia kwenda kwenye mti. Kwa hiyo kuna upotevu wa dawa nyingi sana. Kwa hiyo tukawaza namna ya kutumia drones kama sehemu ya njia mojawapo, na tutafanya pilot kama wizara kwenye kupulizia dawa za korosho, kwenda kwenye pamba na mazao mengine. Lakini vile vile pale ambapo tunakumbwa na changamoto kama mwaka jana, mwaka huu mnakumbuka tulipata tatizo la nzige kwenye nchi yetu. Tulitumia sana motorized machine ambapo maafisa wetu walikuwa wanatembea maporini kwenda kuwamwagia dawa nzige ambao wamelala sehemu fulani usiku, na wakati huo huo wanabeba zile mashine mgongoni ambazo kwa afya yao ni hatari, lakini na vile vile efficiency yake inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo tunasema kwamba kama wizara tutaenda kwenye hii teknolojia ya kuweka drones. Kwa hiyo lazima tufanye majaribio. Kwa hiyo la kwanza tunataka kuencourage sekta binafsi, kwa sababu hii ni biashara. Wanaweza kuingia kwa ajili ya kutoa huduma ya kupulizia madawa kwa wakulima kwa kutumia teknolojia ya drones. Na sisi kama wizara tutawa encourage na tutawa support. Lakini la pili, tunaamini kwamba utumiaji wa drone utatusaidia sana kupunguza gharama za upotevu wa viuatilifu ambavyo vinapotea. Mmeweza kuona hapa kwamba hii drone ina uwezo wa kupulizia hekta moja kwa maana ya ekari 2.5. Na uzuri ni kwamba drone hii kabla ya kupuliza inachukua GPS ya eneo kujua ukubwa wa eneo wa lile shamba, na baada ya kujua ukubwa, maana yake unaingiza formula inayohitaji mchanganyiko wa dawa, na utajua kwamba kati ya mche na mche kuna space ya kiasi gani. Kwa hiyo itapuliza accurately bila kupoteza dawa, na wakati huo huo utapunguza muda unaotumia, lakini kiwango cha dawa kinachopotea kwa kupuliza kwa njia ambazo sio sahihi. Kwa hiyo nisema tu kwamba nawashukuruni kwa kuja, na tunaomba muwahabarishe watu wafahamu kwamba kama wizara huko ndiko tunakotaka kuelekea, lakini vile vile kuencourage sekta binafsi iweze kuingia. Nimeenda kwenye ziara mwenyewe, nimetembelea mikoa inayolima korosho. Unakuta mkulima analipa mpaka shilingi 3,000 kupuliziwa mkorosho wake huu mmoja. Ni hela nyingi mno kuliko gharama ambayo ataitumia, lakini dawa na yenyewe inapotea nyingi mno kwenye teknolojia ya kutumia motorized system. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba tunadhani kwamba umefika wakati kwenye nchi yetu kuongeza juhudi kwenye smart farming, na sisi kama wizara Tutawasupport watu wote ambao wataingia kwenye laini hii kwa kuwapa msaada wa kitaalam. Hawa mabwana wakitoka hapa wanaenda kukaa na wataalamu wetu wa ugani ili yale mapungufu tuliyoyaona kwenye field trial yaweze kujadiliwa na tuweze kupata suluhisho, hasa battery life shelf, yule muda wa betri unayokaa kama ni masaa mangapi na namna gani tunaweza kuliondoa hili tatizo, kwa sababu shughuli za mashambani hazifanyiki mjini, zinafanyika wapi? Maporini. Kwa hiyo kule ambako kunakofanyika shughuli za mashamba ni lazima mazingira yetu yaendane na teknolojia tunayotaka kuingia. Kwa hiyo mimi kwangu alikuwa ni hayo, na washukuruni sana.
Engineer Elibariki Nsenuka, ni Chief Engineer wa J Agrotech Company. Tuliweza kuja na teknolojia hii kwa sababu tuliona kuna changamoto kubwa sana katika upigaji dawa kwenye mashamba. Mfano, tulikwenda Kilombero, walikuwa wanapata shida katika kupiga dawa kwenye miwa kwa sababu mtu hawezi kuingia, lakini vile vile mashine haziwezi kupita. So waliona drone ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza ikasaidia sana katika upigaji dawa. Hivyo basi tungependa kuomba Watanzania waweze kutuunga mkono, sana sana wakulima ambao wanahitaji huduma ya kupigiwa dawa katika mashamba yao. Sana sana mazao ambayo tunapiga dawa kwa sasa ni mpunga, miwa na mikorosho pia tunaweza tukapiga dawa. So
Uwezo wake wa kupiga dawa katika shamba ukoje?
mashine yetu inaweza kupiga dawa hadi hekta 10 kwa lisaa. Kwa hiyo ndani ya lisali moja hekta 10 ambazo ni kama eka 25.
Gharama zake labda.
Gharama ni 18,000 kwa eka moja. Lakini tunafanya kazi na wakulima wakubwa kwa sababu gharama za kuioperate ni kubwa sana. Lakini pia tuna changamoto mbalimbali ikiwemo ni kibali cha kuirusha kutoka TCAA, bado hatujafanikiwa kukipata.
Sasa kwa wale ambao wakulima wadogo na mashamba makubwa na kuwasaidia kuweza kupiga dawa katika mashamba yao.
Kwa wakulima wadogo tunachofanya wanaunganika, na maana kama mtu ana eka moja, eka mbili, tunawafanya waunganike wawe na eka nyingi, alafu tunaweza tukawapigia dawa. Yeah.
Tumeona kwamba mashine yako inamwaga sana juu na kilimo kinasemekana ni juu na chini, na mashine yako chini haipigi hapo, unafikiriaje labda?
Kama uliiona inatoa vitone vidogo sana. Hivi vitone waga vina penetrate mpaka chini, na mkiangalia zile haya mabao ambayo yanazunguka yanatoa force ambayo inakwenda chini. Kwa hiyo ukienda kuangalia kwenye mahindi waga tuna karatasi moja ambayo tunaiweka chini, tunaangalia kama dawa imefika chini. Ukienda ukipiga juu mpaka chini unakuta imefika. Kwa hiyo inafikisha mpaka chini.
Kwa majina naitwa Joseph Riafira, ni afisa kilimo daraja la kwanza Wizara ya Kilimo, na ndiye afisa ambaye anahusika na usimamizi wa mashamba haya katika eneo la Nane Nane. Kiujumla tunashukuru na tunasema kwamba teknolojia hii ni nzuri na ni kitu cha kuungwa mkono, kwa sababu kwa muda mrefu sana kilimo chetu katika nchi yetu kimekuwa kikitumia teknolojia ambazo ni duni na ambazo kwa kiasi fulani hazina tija sana kwa wakulima. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi naona ni kitu kizuri sasa kwamba kilimo sasa kinatoka kwenye kilimo kile cha mazoea na kinakwenda kutumia teknolojia ambayo inawapunguzia wakulima ule muda wa kufanya kazi na ule ugumu wa kufanya kazi. Kwa sababu kama tunaona kubeba sprayer zile ambazo zina mota nyuma, kiafya nao mkulima anatumia nguvu, anatumia muda, lakini pia kama unavyoona dawa nyingi inapotea. Kwa hiyo teknolojia hii ni kwangu mimi binafsi naona ni kitu bora na cha kuunga mkono. Ushauri wangu wa kwanza kwa watu ambao wanabuni hizi teknolojia, wangejaribu pia kuangalia uwezo wa wakulima wetu, yaani ile purchasing power ya wakulima wetu bado kidogo haipo juu sana. Kwa hiyo wangekuja na teknolojia ambazo zinaweza zikaendana na uwezo ule wa wakulima wetu kuweza kuzitumia. Lakini pia nitoe wito kwa mamlaka zinazohusika hasa na sekta hii ya kilimo, pia kuangalia kwa namna gani zinaweza zikasaidia kwenye eneo hili, hizi teknolojia hizi ziweze kupatikana kwa bei nafuu na wakulima waweze kuzitumia katika shughuli zao za kila siku.